Mpenzi mtazamaji wa Muzdalifah Online TV, ikiwa ni siku nyingine tena ambapo jumuiya ya Muzdalifa ikishirikiana na taasisi ya Ribat iliyopo nchini Uturuki imetembelea katika kijiji cha Bumbwini kwa ajili ya kutoa sadaka kwa wanakijiji hao, ikiwa ni moja kati ya matayarisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Wewe Makoba. Ndevu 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 ndevu.
Sasa wewe utachukuaje mbili mama? Haya, nenda kakae kule
Mama, kipande ni kimoja tu, tuachie kipande chetu. Mama, tuachie kipande chako tu ndio kinachotumika. Eti basa. Mbona Maliki hapa watu wawili vipande vimoja?
Na wanakijiji hao wameishukuru jumuiya hiyo kwa msaada ambao wameuanzisha na kuonesha njia ya kuendeleza, ikiwa ni pamoja na kuyaomba mashirika mengine kufuata mfano wao.
Shukurani zangu za dhati ninazitoa kwa Muzdalifa kwa kuhudhuria hapa kwa ajili ya kuja kutoa msaada wao huo ambao kwa kweli niseme kama kwamba kwa upande wetu ni wazoefu, tushawazoea. Sijui wao tena kama wametuzoea au bado, lakini nategemea na wao watatuzoea. Inshallah, naomba Mungu awape baraka kwa kazi zao hizi na awape neema wao, ili na sisi tupate neema kupitia kwao inshallah, kwa sababu kila kitu kina njia ambazo zinazo sababu ya kuneemesha wengine. Kwa hivyo kutokana na sababu ya kwa Mwenyezi Mungu aliwaneemesha wao, na wao sasa ishakuwa sababu ya kutupasia. Kwa hivyo natoa shukrani zangu hizi, na wasitusahau, na hii iwe sio mara ya mwanzo kama nilivyosema. Kwa hivyo sina zaidi isipokuwa Mwenyezi Mungu atawapa kila kheri na baraka. Asanteni sana. Jazakallahu khair.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema hii aliyotuletea leo hapa kwa msaada huu ambao uliotoka Muzdalifa. Kwa kweli tunapongeza sana, Mwenyezi Mungu awajalie iwe endelevu, isiwe mwisho kuja kutusaidia katika hali kama hii. Naziomba taasisi nyingine ziige mfano kama huu uliotolewa na Muzdalifa kuja kusaidia watu masikini kwa kuwapa vile ambavyo walikusudia kuwapa, ikiwa chakula, ikiwa pesa, ikiwa kitu chochote kile ambacho wanachokiona wao kitafaa kuwafika walengwa.
Kutoka Muzdalifa Online TV, Munira Abu.